Taita Taveta wameitaka Wizara ya Utalii na Wanyamapori kueleza ni kwa nini jamii zinazoishi karibu na mbuga hazijapokea fidia wanayostahili baada ya kuvamiwa na wanyamapori licha ya serikali kutangaza utoaji wa fedha hizo. Viongozi hao wameeleza wasiwasi wao kuhusu matumizi ya fedha hizo huku wakilalama ama lalama zikizidi kusheheni kutoka kwa wakazi wa Sagala, Mwatate na hata Taveta wanaodai kubaguliwa huku changamoto hiyo ikizidi kuongezeka. Kufikia sasa Wizara ya Utalii na Wanyamapori haijatoa majibu rasmi, lakini jamii zinaendelea kushinikizia uwajibikaji.
Kabisa, swala la wanyama pori ni swala ambalo ni donda sugu ama ni swala ambalo linasumbua sana watu wa Taita Taveta, si hapa Sagala peke yake, bali sehemu mbalimbali ikiwemo Kishushe, ikiwemo Kitau, sehemu nyingi, kwa sababu the bigger part of our land in Taita Taveta we are surrounded by the park and therefore hawa wanyama wanavuka huku wanasumbuana na wananchi.
Tumekuwa tukipeana bursaries, isipokuwa mwaka huu kidogo mgao umekuwa mchache. Mwaka uliopita mgao ulikuwa milioni 10 wa Sagala, lakini safari hii mgao ni milioni 5 kwa sababu ya changamoto za market ya carbon. Hatujaweza kupata market nzuri ya kuuza carbon credits, lakini tunatarajia ifikapo mwezi wa 8 kuendelea mambo yatabadilika.
Kwa wastani shule hii ni ya International Talent Academy, inahitaji mijengo tofauti tofauti ili kukamilisha ndoto ambayo tuko nayo ya kufanya hii shule ianze kukidhi mahitaji ya Wanakenya wote na watu wote kutoka sehemu mbalimbali za dunia hii.